Sijawahi kuona mtu anafukuzwa kwake,
Ndio unaondoka.
yaani mtu kwake anafukuzwa. Sijawahi kuona tena, anafukuzwa na watu wakuja. Labda tu niwatoe shaka kidogo, muda sio mrefu naenda kuona, naenda kuona kwa macho yangu mawili, na chochote kitu ambacho mnanifanyia humu ndani, kiwe kizuri ama kibaya, mwanasheria wangu anajua kila kitu. Alafu hivi mnadhania kwamba hivi mnachokifanya nyie hakijulikani huko nje? Mpange kunifanyia kibaya kwa ajili ya mali, si ndio hivyo? Tena mali alizoziacha marehemu baba. Iko hivi, mpange kunifanyia kitu kizuri kinajulikana kwa mwanasheria, kiwe kibaya kinajulikana kwa mwanasheria. Mpange kunifanyia mauaji, msidhanie kama nyie mtabaki salama. Mtakufa tena mtafia jela.
Mrembo kipofu, mrembo kipofu, mrembo.
Nimekuja hapa kwa jambo moja tu. Naona mambo yangu siku hizi hayaendi. Hata akija mteja nikimtibia mambo yangu hayaendi. Nashangaa mimi mganga, lakini mambo yangu hayaendi. Ila kuna kijana huyu simuelewi, ananifuatilia kila njia. Nikipita kona hii na yeye yupo, nikipita kona hii na yeye yupo. Kwa hiyo naona kama amenishinda huyu, amenishinda. Kwa hiyo nimekuja kwenu wakubwa, na nyinyi muangalie, mumfuatilie nyendo zake anavyokwenda, ikiwezekana mumzuie, mimi nianze kazi zangu za uganga ziendelee. Kwa hiyo nimekuja kwenu wakubwa na kuombeni, huyu mtoto mimi kashanishinda na simuelewi si katokea wapi, na kuombeni wakubwa.
Na kuombeni
Dunia ina mengi, dunia ina mengi, na mengi huwezi ku.
Habari yako kijana?
Hivi wewe humu ndani unapachukuliaje mwanangu? Unaingia tu rafiki yangu kama upo hospitali kwenu kule mnapoingia bila hodi au unaingia chooni. Hiyo ndo adabu ya kwenu au ndo dharau au kutaka unaona kila mtu unammiliki?
Brother, unajua nimejitahidi sana kubisha hodi, nimepiga sana hodi nje, lakini nikaona pako kimya. Ila kwa sababu niliona milango iko wazi, nikajua labda kutakuwa kuna kitu chochote kinaendelea, labda kuna shida yoyote ambayo naweza nikapita nikasaidia mara moja.
Sikia nikwambie, sehemu yoyote, nyumba yoyote umeingia, umepiga hodi, hujakubaliwa, unaweza ukajikataa. Ukikubaliwa ndio unaingia ndani. Wewe unaingia tu kama utawala wako. Babu, acha madharau hayo. Umenielewa? Ukiheshimiwa jiheshimu. Umenisoma? Ah, uko unatakaje sasa?
Okay, sawa. Nadhani unanifahamu mimi ni daktari wake na Mwania. Kwa na nilikuwa nishatoa ahadi ya kwamba nitakuwa namtembelea ili kujua maendeleo ya afya yake. Kwa hiyo ilinibidi leo kuja kumuona kama mwendelezo wa kumuona mgonjwa wangu. Sidhani kama kuna tatizo juu ya hilo.
Na wewe mwanangu unadharau sana. Au unakuja kumuulizia binamu yangu humu ndani, yani unakuja kumuulizia tu. Yaani unachukulia poa, yani unanidharau hadi mimi. Oya babu, mimi mtoto wa kiume, umenielewa? Afu hiyo michezo unaocheza, mimi nishachezaga huko, nimevuka. Umenielewa? Mtu kama anaumwa anafanyaje? Si atakuja huko hospitali mpaka hujaumwa. Afu nakuangalia sana, upo karibu sana na familia yangu wewe mzee wewe. Mzee, usitafute matatizo. Usitafute matatizo. Umeelewa?
Sikiza nikwambie kijana, hiyo michezo mnayoicheza wewe na familia yako Ninaifahamu fika tena kwa uzuri, na nataka nikuthibitishie hilo ya kwamba mnajidanganya. Mwania lazima atapona katika njia yoyote. Mwania huyu ambaye unamuona leo akiwa anahangaika na kupitia hali ngumu, lazima atapona, iwe kwa mganga wa kienyeji, iwe hospitalini, iwe hata kwenye maombezi makanisani. Mwania ni lazima atapona. Labda nikwambie tu hilo, uliweke tena akilini na likukae. Sijui unanielewa?
Oya, jikatae. Potea babu. Umenielewa? Hizo ngonjera zako mimi nishakusikia. Ondoka. Oya babu. Unataka tuanze kutumia nguvu nini?
Okay.
Huu utawala wangu ujue.
Haina hata haja ya kusumbuana.
Poa, jikatae.
Sawa, mimi naondoka, lakini weka akilini.
Mwanangu wewe unataka shai. Eh?
Hakuna hata haja ya kusumbuana.
Wewe jikatae basi babu.
Sawa.
Hapo wewe chochote kinachotokea nitadili na wewe.
Dunia ina mengi na mengi
Na madokta wengine hawa. Sio mchawi kweli huyu? Huyu sana anajivisha mikoti ya udokta, kumbe mganga kienyeji. Mbona kama anataka kujua jua kitu? Huyu akuwa naye karibu, huyu sifa atakuja kuleta madhara huko ndani.
Kwa choo chapo kuna issue, kuna dili, kuna hivi, kuna hivi. Okay, niambie mwana.
Mwanangu ule mpango uliopanga nini umetiki yani. Yani kitu nginga nga ngingi.
Sasa kitu kimekaa sawa eh.
Kitu nganga yani.
Sasa niko nikupaidia sasa. Kipindi upo naye yule mtoto unamalizana naye, yani ukimalizana naye tu unatuma message fulani twaka. Afu mimi nakipokea twaka, nikikipokea kile message tu mimi natimba. Unajua ataponune vuu atakuwa hana hamu tena kuwa na mimi wala kuwa karibu na mimi.
Siwaze yani. Yani pa yani nga yani kama moto wa Marekani man.
Hilo wangu bonge la chezo ujue. Mwanangu hapo nimekubali.
Yani tumemaliza kabisa.
Alikuwa ananikata yule mjinga, ananikata yule.
Yani hapa nimemset kabisa yani nimeweka kabisa yani ile yani everything under control. Yani ikishuka tu kama moto unashuka Marekani.
Haina noma.
Kiza totoro na papasa wapi nitapata pa kupita, sio godoro tu, sina pa kulala hata pa kujificha. Maswali kichwani ni mengi, nawaza vipi nita
Nimewaiteni hapa nyinyi wawili na jambo hili moja. Asia Shabani, naomba muondoke kwangu.
Lakini dada, mbona bado mapema? Hatukubaliana hivi, tumekubaliana kwamba baada ya wiki 2 ndo tutaondoka, lakini mbona imekuwa siku 2 tena?
Dada, hapo umechelewa. Mimi hapa siondoki mpaka nimalize dhamira yangu, mpaka mji niusikie baridi ndo niondoke. Na kama wewe umejiunga kwenye chama cha uchawi,
Nitakumaliza.
nitakumaliza.
Karibu wa moyo na figo, ndio mimi na wewe, sitokuona mzigo, ni kwetu wewe.
Unashangaa nini? Chukua begi peleka ndani. Mtoto wenyewe akili zake zisharuka. Ulichukua begi peleka ndani mbo.
Mimi nikajua nikiongea hivi haya mambo ataacha, kumbe ndo kwanza kauzidisha moto.
Ndio moto wake ushawaka sasa hivi hauzimiki. Chukua begi peleka ndani.
Mrembo kipofu, mrembo kipofu, mrembo kipofu.
Niambie baby, uko poa? Game unaonaje?
Najua tumemalizana.
Tumemalizana. Hii safari.
Kwani hapa tumefanya nini na tumekubaliana nini?
Sasa safari moja huanzisha nyingine.
Unamaanisha nini?
Anamaanisha kwa maana kwamba ndo tuendelee, tumeanza lakini bora tuendelee.
Wale ndio wameshapendana tayari. Sasa kwa nini tuanze kuingilia mapenzi ya wengine? Eh? Wewe jifikirie, Ndimbwa amempenda yule binti, sawa, na yule binti amempenda Ndimbwa. Tuache wenyewe waendelee na mapenzi yao, sisi na mapenzi yetu.
Hivi unajielewa kweli? Zuu, akili yako inafanya kazi kweli? Kwani mimi na wewe tumekubaliana nini? Eh? Naona unaanza sasa kupindisha pindisha maneno, si ndivyo?
Sasa utani wa vipi? Si nimeongea kitu ambacho kipo lile kabisa. Eh? Mimi nakupenda na kuhitaji, ndio maana nakwambia hivyo kwamba tuanze hii safari tuiendeleze. Kuna shida gani kwani?
Sikia, sikupendi na wala sikuhitaji kwenye maisha yangu.
Nakupenda.
Umeelewa wewe? Nampenda Ndimbwa, lakini sio wewe. Hii ilikuwa ni mipango tu. Hebu achana na hizo. Tumeshamaliza, fanya kazi kama tulivyokubaliana, sawa?
Hivi kweli unampenda Ndimbwa?
Nampenda ndio, na ndio maana nimekubali kufanya hiki ambacho tumekifanya.
Sasa kama kumbe tuwale pamoja afu unasema unampenda, kwa maana kama nikishindwa dili yako, akija kutoka mtu mwingine akitaka ufanye hivi tena, utakuja kumpa, utakuja kumpa, utakuja kumpa, hapo utakuwa na mapenzi kweli? Mwisho wa siku unakuja kumpata Ndimbwa tayari ushakuja kupata na maambukizi juu. Hapo utakuwa umempenda mtu au umemuua. Ndio maana nakwambia kwamba kuliko yale yaliyotokea, kama hiki kimewezekana, kwa nini kisiwezekane?
Lakini wewe si ndio umenilazimisha au? Wewe ndio umenilazimisha.
Nilikulazimisha? Kweli mimi nimekulazimisha?
Wewe ndio umenilazimisha.
Mimi Ndimbwa ni ndugu yangu, my brother from another mother. Eh? Leo hii kweli tuje kushare mimi na Ndimbwa afu yasema kwamba Ndimbwa anampenda.
Sahau kwamba umelala mimi na wewe.
Unashangaa nini? Unashangaa nini nakuuliza? Ona uso kushuka. Nilishakwambiaga wewe ni malaya. Wewe ni malaya mbwa wewe. Eti unampenda mwanaume kwa tayari kufanya mapenzi na mwanaume mwingine eti kisa umpate mwanaume mwingine? Kweli? Wewe umeona wapi? Huo uzembe wa wapi umeuona? Eti nisikilize kwa umakini wewe mwanamke. Sikupendi, sikuhitaji. Kia wewe hujui kama ninavyokuchukia. Wewe usiongee chochote nimekwambia. Sasa basi, upumbavu uliofanya hapa wote tuna video si nzima. Ukileta fyoko basi mji mzima watakuona. Mji mzima watakupembua. Naomba uwe mbali. Kuwa mbali na mimi kabisa. Kuwa mbali. Potea. Sikupendi, sikuhitaji na sio chaguo langu. Pumbavu malaya wewe.
Ndimbwa alikuwa kusudi langu. Nakuomba nielewe basi. Wewe hapo ndo umesababisha ujue. Nitakuja kukufanyia kitu kibaya ambacho hutokuja kusahau kwenye maisha yako. Wewe utakuja kujutia maisha yako yote.
Mambo vipi? Kwa jina naitwa Saidi Ndimbwa, director pia ndo mtunzi wa series nilikuwa tunaitazama kuanzia episode ya kwanza mpaka episode ya 12. Mashabiki zangu naomba mnisamehe sana, tumeshindwa kumalizia kutokana na tatizo la wasanii. Mtatusamehe sana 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 sana. Kuna wasanii tulikuwa tunawaamini na walikuwepo mwanzo mwisho na muhimili mkubwa katika hii kazi yetu. Bahati mbaya wenzetu walikuwa tofauti na sisi. Tunaomba radhi sana, lakini kuna kazi mpya inakuja. Zinakuja kazi nzuri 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 sana. Kwa sasa hivi tutaanza kufanya zile single single zenye 1 chapter 2 mpaka 5 kama mbili hivi, tukizimaliza tunakuja na series kubwa sana. Tunaomba mtusamehe sana. Tunawapenda sana sana sana. Asante.